Tumeanza kuwepo mahali hapa jana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tuna somo lina kichwa kinasema usipokee neema bure. Usipokee neema bure. Jana kwa neema ya Mungu aliyotupa, wakati tunaendelea kuliangalia hilo neno, tulianza na Injili ya Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 16 na wa 17. Kwenye ule mstari wa 16 tuliona maneno yafuatayo. Tukaona Biblia inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema, kwa kuwa Torati ililetwa na mkono wa Musa, lakini tulivyopokea sisi hatujapokea kwa mkono wa Musa, tumepokea kwa mkono wa Kristo Yesu. Sasa jana, pamoja na mambo mengi ambayo nilisema na wewe, nilisema habari za Yesu Kristo. Kwa nini anasema Yesu Kristo? Neema na kweli zililetwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu Kristo? Nikasema lile jina Yesu lina maana yake na lile jina Kristo lina maana yake. Sasa tafsiri ya jina Yesu nikasema Kiebrania ni Yoshua. Amen, amen. Amen, amen. Yoshua. Na Yoshua tafsiri ya Kiebrania maana ni Yahweh au Yehova. Na nikasema tafsiri ya Yahweh au Jehova maana yake Mungu ni wokovu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo anaposema neema na kweli zilileta kwa mkono wa Yesu, maana yake kwa mkono wa wokovu. Lakini anapokuja anasema kwa mkono wa Kristo. Kristo maana yake mpakwa mafuta. Sasa jana nikasema mpakwa mafuta hajapakwa kwa ajili yake, amepakwa kwa ajili ya mtu mwingine. Na Yesu anapokuja kama Kristo, basi ni kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Kama anakuja kama Kristo, Kristo wa Mungu, basi amekuwa Kristo kwa sababu ya sisi tuvipate vilivyoko ndani ya Mungu katika Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa anaposema Kristo ina maana kwamba ni fungu langu mimi lipo hapo, na yeye amepata kuwa Kristo kwa sababu yetu. Kwanza yeye hakuwa Kristo wala Yesu, yeye alikuwa neno, na ili aheshimike na ili atambulikane katika dunia hii, angelikuja kama neno, hakuna mtu angemheshimu. Alitakiwa aje kama Yesu. Yesu, jina hili Yesu Na kwa jina hili kila goti linapigwa. Maana alipotokea kama Yesu, hapo kila goti linapigwa. Goti la vitu vya mbinguni, vya kuzimu, vya dunia, yote linapigwa. Maana amekuja kama Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tukaangalia mambo mengi sana hapo jana. Na leo pia siku hazitusubiri, zenyewe zinakwenda. Amina. Amen. Leo ninataka tuanzie hapa. Iko tofauti ya kupokea, iko tofauti ya kupokea na kupata faida katika neema. Iko tofauti ya kupokea na kupata faida katika neema. Iko tofauti ya kupokea na kupata faida. Ndio maana jana tuliposoma ile Wakorintho mlango wa 6:1 tulikuwa tunasema nasi tukitenda kazi pamoja naye kwa wasihi, msipokee neema bure. Sasa iko tofauti ya kupata neema na kupata faida. Unaweza ukapata neema kweli, lakini usipate faida katika hiyo neema uliyopokea. Na mpango wa Mungu anataka upate neema, upate neema na faida katika hiyo neema. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama utapata neema usipate faida katika hiyo neema, hakuna faida kwa Mungu wala kwako, na si mpango wa Mungu. Injili ya Mathayo ule mlango wa 25. Injili ya Mathayo mlango wa 25 na ule mstari wa 14. 25 mstari wa 14. Pana mistari mingi kidogo pale na ninatamani niisome yote. Fungua uende pamoja na mimi. Injili ya Mathayo 25:14. 25:14. Biblia inasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Tazama, unayo iliyo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Pana maneno mengi ambayo tunatamani tujifunze katika hii mistari, lakini yaliyopo ni mengi kuliko wakati tuliokuwa nao. Kwa hiyo tutaangalia mafungu mafungu katika hiyo mstari. Habari hii inahusisha watu watatu. Inahusisha watu watatu. Wa kwanza ni bwana wa wawili. Kwa lugha nyingine tunasema ni bosi wa wawili. Yeye alikuwa na mpango wa kusafiri, akataka safiri, lakini alikuwa na mali, hawezi akasafiri nazo. Kule anapoenda hazihitajiki kule, zinahitajika hapa. Kule anakoenda hazizai kule, zinazaa hapa. Kwa tumbo la uzazi aligundua haliko anakoenda, liko hapa alipo. Akaamua awaite wafanyakazi wake watatu. Sasa kumbe ni habari inayohusisha watu wanne. Watatu ni bosi. Amen. Akawaita watu watatu aliowaamini yeye, na hawa aliowaamini akaweka pesa zake kwao. Hakusema lolote, aliweka pesa. Kwa ufunuo wa mwandishi Mathayo anaonyesha kabisa yule bwana hakusema lolote, aliweka pesa akaondoka, akasafiri. Wale waliopokea ile pesa, mmoja alipata 5, mmoja akapata 2, mwingine huyu akapata 1. Hapo akasema. Sasa Biblia inasema hivi, kwa kadri ya uwezo wa kila mtu alipewa kwa kadri ya uwezo wake. Ule uwezo, naomba unisikilize, ule uwezo si uwezo wa kiroho. Ule ni uwezo ambao mtu anazaliwa nao, anakuwa nao yeye, na kwa sababu ya ule uwezo alio nao yeye ambao Mungu alimpa wakati anazaliwa. Ndio maana unaweza kuona mtu amezaliwa hapa na hali fulani, ile hali ile aliyo nayo. Mwingine ana nguvu fulani ya kufanya kazi fulani, anafanikiwa katika ule uwezo. Haleluya, haleluya. Ili kufanya huwezi, kwa sababu hauna ule uwezo. Amen, amen. Amen, amen. Naomba unisikilize. Ukifuatilia wanafunzi wa Yesu, wale waliotikisa ulimwengu, fuatilia nyuma yao walikuwa wakorofi, na walikuwa wakorofi kweli kweli, na mpaka kuwageuza aliingia gharama. Mpaka wao wanafunzi aliingia gharama. Wanatusaidie.
Amina.
Walikuwa wakorofi. Wewe na wakina Nao ule uwezo aliyekuwa nao ulimuingiza kwenye jaribu la kumkana Yesu, ulimuingiza kwenye jaribu la kumkataa Yesu. Halafu ulimpa nafasi ya kushindana na Yesu. Ni ule uwezo aliyekuwa nao Petro. Alishindana na Yesu, alishindana na Yesu na mpaka anamaliza bado anashindana na Yesu. Yesu akamwacha, akasema haya, twende. Wakati Yesu anamwambia wote nyinyi mtatawanyika, yeye akapima nguvu alizo nazo, akasema na mimi ninawaona wengine labda hawa sahihi, hawa sahihi, ila upande wa kwangu mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu akamwambia Petro, hivi unaelewa wewe leo utanikana? Maana anasema mimi niko tayari kwenda jela. Wewe Petro, tulia, sikiliza, nimekwambia, nimekupenda mpaka ndani, sitakubali kuona wewe unapata mateso. Mimi niko tayari. Pembeni anapanga, anajivunia ule uwezo alionao, kwamba mimi nimepambana na mamba, nimepambana na viboko baharini, nimekuwa na nguvu. Unalala kucha, huna nguo baharini, na unatafuta samaki, halafu nije nikuache wewe Yesu. Hivi nani atatokea? Nani wajapokimbia wengine, mimi sikimbii. Tuachane bwana, mimi ngoja niendelee na mambo mengine, tuone mwisho wake. Ila mimi neno langu linabaki neno langu. Haleluya. Ile hali, unajua kuna mtu unayemwona jasiri, kumbe ndio mwoga kuliko wengine wote. Yaani unayemwona jasiri kweli, lakini ni mwoga kuliko usiowaona. Likitokea la kutokea ndio wa kwanza kukimbia. Sasa unisikilize. Nenda ukamwone mtu mmoja anaitwa Paulo akiwa Sauli. Siku zake za usauli wake, siku za usauli alivyokuwa, alikuwa hatari, alikuwa muuaji. Hawa watu ambao ni wakorofi, watu ambao hawaaminiki, hawasemeki, ni watu ambao Yesu anawatafuta.
Amen.
Akiwapata watu wenye uwezo kama wale, wanakuwa mtaji upande huu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana pamoja na kukataa gharama aliyoingia Yesu, mwanafunzi aliyekuwa mkorofi kama Petro, mwenye kiherehere, mwenye matatizo mengi kama Petro, sina uhakika kama yuko mwingine. Sina uhakika kama mtu. Petro alikuwa hatari, na vile alivyokuwa alisaidia Biblia ipanuke, alisaidia na milango mingine iwepo na mistari mingine iwepo. Kama ilitakiwa iwe mitano, basi kwa sababu ya Petro inakuwa 7. Maana kuna mahali Yesu alikuwa hataki kufundisha, lakini kwa ajili ya Petro anafungua sehemu. Petro wametembea tu kidogo, imefika mahali unaona Petro sasa, okay, nimeelewa alichosema, naomba tupatane hapa hapa kabla tujaenda mbele sana. Hivi sisi tumeacha watoto na nyumba na kila kitu, hivi tutapata nini kwako wewe? Tupatane hapa, tumeacha huko kufua samaki. Yesu akatakiwa simamisha msafara aanze kwa ajili ya Petro aliyeacha mashamba, aliyeacha wake, Mke, aliyeacha watoto na vingine vingi kwa ajili yangu, mbinguni atapata uzima milele. Hapa atapata mara 100. Hapa hapo sasa. Sasa twende. Petro alikuwa hataki kufanya kazi ya hasara.
Mm.
Ni vitu ambavyo alikuwa navyo. Na Yesu akatafuta katika uwezo huo, akajua nikiligeuza hili jamaa, nikigeuza tu huyu atakuwa hatari. Ndio maana siku moja, kwa sababu ya uwezo wake Petro aliyokuwa nao, kwanza alikuwa hataki kushindwa. Petro masaa yote alikuwa hataki kushindwa. Tumuulize swali, ashindwe. Ilikuwa ni kosa. Sikia, Yesu alifanya mtihani na wanafunzi. Kaangalia, aliyefaulu ni Petro. Wengine wote walifeli. Kwa nini walifeli? Mtu mwenye kihelehele
Mm.
mara zote kihelehele chake wakati mwingine kinamsaidia.
Mm.
Maana anakuwa na tabia hii, hataki yeye ashindwe, anataka mbele mbele tu.
Mm.
Kwa wakati swali linaulizwa, Petro alipiga mahesabu. Hivi unataka nini leo? Ninashindwa leo. Ila hii ni swali gumu. Hili naona gumu. Nafanyeje sasa? Kagundua leo na mimi naaibika. Akaishughulisha akili yake kupita kawaida. Akagundua mimi niende mbinguni. Hapa hapa wengine wamekaa hapa hapa, yeye akaenda mbinguni. Hapa akatoroka. Akaenda mbinguni. Mungu mwenyewe huyu umetupa ni nani? Na mikate yake tumekula. Lakini leo tunaomba tusaidie. Tunataka tuaibike hapa. Hatumfahamu Mungu. Mungu naomba niambie, anaitwa nani? Mungu akasema kwa vile umekuja, akasema anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Yesu akamwambia, Petro, sema unataka kusema nini? Anasema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro Yesu akagundua njia aliyotumia. Kwa Yesu haikumsumbua kwa sababu ya kujibu, aliangalia njia aliyotumia mpaka akapata majibu. Akasema wewe Simon, sikia. Hata wewe nimejua pamoja wewe umefanikiwa, ila njia uliyotumia nyama na damu hazijakuzalia matunda, bali wewe Baba yangu aliyoko mbinguni amekupa hii siri, ndio maana umejua. Heri wewe sasa, maana nyama na damu haujazitegemea, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Yes.
Petro, kilichofikisha pale ni nini? Ule uwezo aliokuwa nao. Uwezo. Haleluya, haleluya. Mungu anapomuita mtu kuna vitu anaviangalia kabisa. Yaani kabla hujaingia kwenye utumishi, kabla hujaingia kwenye wito, yeye kuna vitu anaviangalia kwako. Kimojawapo anachokiangalia ni uwezo ulio nao. Mfano mzuri, siku moja Yesu alikuwa anapita tu njiani, kwenda kwenda kwenda, akatokea mtu mmoja akajitolea, akamwambia Yesu, nitakufuata kokote uendako, nitakufuata kokote uendako. Yesu aligeuka akamwangalia akasema, mbweha wana pango, ndege wana viota, mwana wa Adamu Bali amemkataa.
Nimekukataa.
Huyu jamaa amejitolea kumfuata Yesu popote. Hata Yesu angepita kwenye miba, yeye amesema atamfuata. Lakini Yesu anachoeleza kwa namna ya kibinadamu ni kama vile haelewi. Anamwambia mbweha wana pa kulala, ndege wana pa kulala, mwana wa Adamu hana pa kulala. Unajua maana yake nini? Yesu alipima akaona huyu jamaa ana ugonjwa wa kulalala huyu. Kwa hiyo kama unafuatana na huyu, tembeaje na magodoro? Tembeaje na magodoro? Sasa mwana wa Adamu hana pa kulala, huyu atanisumbua. Taenda kuhubiri hapa, anataka kulala. Tunaenda wapi? Anataka kulala. Ah, halo. Tabia ulio nayo ya kulalala ni ya ndege na mbweha wenye mahali pa kulala. Fuata hao. Kaendelea na safari. Anafika hatua chache mbele, anamwambia nifuate. Samani nitakufuata, acha nikamzike baba yangu. Acha wafu wazike wafu wao. Mbona huyu amemkataa? Huyu anamng'ang'ania, ana upendeleo, anaangalia vitu ndani.
Amen.
Anaona huyu ananifaa, huyu hapa hanifai. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua unaweza ukawa umefika hapa, lakini ukawa miongoni mwa watu wasiofaa. Yesu anakuacha kwa sababu ulivyo navyo vinaonekana. Amen, amen.
Amen.
Hawa watu watatu amesema Bwana wao wakati anawapa fedha aliangalia uwezo wao. Wa kwanza, ule uwezo aliokuwa nao ni wa uwezo wa talanta 5. Pima kama angalia, huyu alivyo huyu nimpe 5 atazalisha. Akaja wa pili, huyu ninavyomwangalia huyu ana uwezo wa kuzalisha, nimpe mbili. Mbili huyu mbili ana uwezo wa mbili. Akatokea watatu. Huyu lakini maadamu ameshakuja atajisikia vibaya. Ngoja ni mtest, chukua moja. Akachukua moja, kawacha. Sasa nenda kwenye matokeo. Kumbuka ninakufundisha iko tofauti ya kupokea na kupata faida juu ya kile ulichokipokea. Umepokea nini? Unapata faida ipi? Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa angalia akasafiri. Aliposafiri baadaye akarudi akawaita wale watumishi wake afanye mahesabu nao. Akaja yule wa kwanza akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, angalia talanta nyingine 5 nilizopata faida, kwa jumla ni 10. Akamwambia, vema, mtumwa mwaminifu, kwa kuwa ulikuwa mwaminifu katika hili lililo dogo, ingia katika furaha ya Bwana. Akaingia. Akaja tena wa pili mwenye mbili, wa pili mwenye mbili, naye ananena, Bwana, uliweka kwangu mbili, tazama nimejitahidi, nimezalisha mbili, unazo 4. Akasema, kwa kuwa ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka katika yaliyo mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Wanakutana huko ndani mwenye 5, wanakutana huko ndani na mwenye 2. Watatu yeye anakuja na ukurasa wake na maneno. Anasema, Bwana, kwa kweli mimi nina akili kuliko wenzangu, na ile akili Nafasi ya kutambua mambo yafuatayo. Nikagundua mengi. Nikagundua wewe una matatizo sana. Tatizo ulilo nalo wewe, unataka kukusanya usichotawanya. Ndio tabia yako ya kwanza. Hujatawanya, halafu unataka kukusanya. Hujapanda, unataka kuvuna. Mimi nikagundua wewe una shida. Sasa hapa umefeli. Hapa umekwama. Kwa kuwa mimi ni mwaminifu, sili nguvu ya mtu. Nilipojua namna hii, nimekutunzia iliyo ya kwako. Mpaka sasa sijakudhulumu. Chukua iliyo ya kwako, tuachane. Salimia jirani yako. Unisikilize. Unajua saa ile ile ndipo tunaona tabia ya yule bwana. Kumbe alikuwa na mamlaka. Tofauti na siku alipokuwa anawekeza. Yaani ile siku za kuwekeza alikuwa mpole. Leo ameshabadilika. Umesemaje? Umesemaje wewe? Ghafla unasema, jamani mlioko hapo nyang'anya hiyo, hapo hiyo kamata. Funga. Leo kumbe kuna kufunga. Alafu mtupe katika giza. Huko kwenye kilio na kusaga meno huko. Anapelekwa kwenye kilio na kusaga meno. Kosa lake hajanywa pombe. Kosa lake hajazini. Kosa lake hajaiba. Kosa lake hajasema uongo. Kosa lake hajazalisha pesa ya bwana wake. Hilo tu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa mnisikilize. Iko tofauti ya kupokea na iko tofauti ya kupata faida juu ya kile ulichopokea. Kwenye kupokea tunaona hao watu wote walipokea. Wote walipokea. Mwingine alipokea 2, mwingine 5, mwingine 1. Wote walipokea. Hakuna aliyenyimwa. Jana tuliposoma ile Injili ya Yohana ambayo na leo tumesoma, anasema wote tulipokea neema, na kweli wote kwenye kupokea, wote tumepokea na wote tunapokea. Sasa tunaingia kwenye faida ya ulichopokea. Hapo ndo penye maji. Mwingine anapokea anaenda kulala. Kama usingizi, kesho anapanga foleni tena ya kupokea. Haleluya. Si kazi ya kupokea. Wewe kesho kutwa unapokea tena. Anaenda analala. Anarudi tena anapanga foleni ya kupokea. Na anapokea. Yaani kupokea anaenda. Yaani kupokea anaenda. Yule Bwana ni nani? Bwana ni Yesu. Mtumwa, watumwa watatu ni mimi na wewe na wewe. Kila aliyeitwa Mungu ameweka neema ndani yake, na ile neema kwa kadri ya uwezo aliyokuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kadri ya uwezo aliyokuwa nao. Mwangalie mtu ukiona na karama ya uinjilisti. Ana karama ya uinjilisti. Si unajua uinjilisti? Sasa unisikilize. Mwangalie huyu mwenye karama ya uinjilisti kipindi hajaokoka.
Siasa.
Unajua kuna vitu hapo unajifunza, nataka kujifunza kwa upana sana. Yaani mwangalie tu mwenye karama ya uinjilisti kipindi hajaokoka alikuwepo. Naye na kule alikuwa mwinjilisti.
Eh.
Na kule. Kwa alipookoka amebadilishwa.
Kutenda dhambi, sasa anabadilishwa, anakuwa jasiri katika kutenda haki. Mwangalie huyu ambaye leo ana karama ya walimu, kule alikuwa nani siku zile. Mwangalie mchungaji mwenye karama ya uchungaji, kule alikuweje? Mwangalie na huku leo. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie wewe hodari na moyo wa shujaa, inuka,
Na moyo wa shujaa.
Inuka, shughuli hii inakuhusu wewe.
shughuli hii inakuhusu wewe. Amen.
Amen.
Sasa tunaposoma hizi habari lazima tujifunze mambo muhimu. Na jambo la kwanza ambalo tunataka tuingie kujifunza sasa juu ya hawa, tunatakiwa tujifunze mambo yafuatayo, hasa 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 hasa. Kwa nini wengine walifanikiwa na kwa nini wengine mwingine alifeli? Na hasa tujenge hoja juu ya mmoja. Natamani tujenge hoja juu ya mmoja, sawa?
Amen.
Na huyu mmoja mwenye talanta moja. Amen.
Amen.
Kama ifuatavyo. Kwa nini aliweza kuificha fedha ya bwana wake? Tuijengee hoja. Hivi yule jamaa aliwezeje? Yaani umepewa wewe unaenda kuchukua chini na kufikia, halafu huli. Aliwezeje kuificha fedha ya bwana wake? Aliwezeje? Nikusihi sana katika jina la Yesu. Hebu fikiri mambo yafuatayo. Unapomuona mtu ameokoka alafu amemtukana mwenzake, lazima fulani amemtukana mwenzake, usiende huko utakosa vitu. Lazima kufikiri yafuatayo. Amewezeje akiwa ameokoka akamtukana mwenzake akaweza? Mimi ni mume nimeokoka. Mimi ni mume nimeokoka. Ghafla mpendo, nasikia mimi nimemtandika mke wangu. Chapa kweli. Mke. Unajua ni jambo la ajabu. Jambo la ajabu sana duniani. Na vyombo vya taarifa vinatangaza mume wa kirokole kampiga mke. Jambo la ajabu sana. Lakini tuliokoka tunachotakiwa tujiulize, amefanikiweje? Jifunze njia alizotumia mpaka akafanikiwa, ili na wewe kama unataka kufanikiwa ufanikiwe kutumia ile njia. Amewezeje? Jana aliyokoka amepiga mpaka jino mtu limetoka. Amewezeje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo tu, hilo tu. Na sisi tunajenga swali leo. Hivi aliwezeje kuficha fedha ya bwana wake na akafanikiwa? Wenzake wako kuzalisha, yeye amegoma kuzalisha. Ana pesa ya mtu, ana mali ya mtu, ana mtaji wa mtu, halafu ameweza. Aliwezeje? Unajua ni rahisi sana kununua gari kama ukifanikiwa kulijua hili swali. Ni rahisi sana kununua gari au kujenga nyumba kama ukifanikiwa hili swali. Amewezeje? Unaona mtu amenunua gari, swali langu si kununua gari. Amewezeje kununua gari? Amewezeje? Amewezeje? Amejenga nyumba.
Ameolewa. Amewezeje kuolewa? Amewezeje? Ameoa. Amewezeje kuoa? Amewezeje? Amezaa. Amewezeje kuzaa? Huyu ana nguo nyingi sana. Sawa. Kwa nini ana nguo nyingi? Amewezeje kuwa na nguo nyingi na mimi nina nguo kidogo?
Nyingi.
Ana mikono mingapi?
Miwili.
Ana miguu mingapi?
Miwili.
Ana macho mangapi?
Mawili.
Ana pua ngapi? Eh? Hapa, sio kule. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sikia. Amewezeje? Kwa nini Petro aliweza mtihani? Aliwezeje? Kilichomfanya aweze ni nini? Unaiangalia ile njia. Huyu amewezeje kuificha fedha ya bwana wake? Amewezeje? Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ngoja nikutazamishe vitu vilivyomsaidia. Vitu vilivyomsaidia akaweza kuificha fedha ya bwana wake. Ili na wewe kama unataka uifiche fedha ya bwana wako utumie njia hiyo. Kama hutaki usitumie hiyo njia. Haleluya.
Amen.
Yeye alikuwa na vitu kama vinne. Alikuwa kama na vitu vinne hivi au tabia nne zilizompa nafasi ya kuifikia hiyo hatua. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza. Alikuwa na mtazamo tofauti na wale wengine wawili. Alikuwa na mtazamo tofauti na wale wengine wawili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ule mtazamo wa wale, kwa vile alitofautiana na wale wenzake, ulimsaidia kuificha fedha ya bwana wake. Injili ya Mathayo 25. 25 ule mstari wa 24. Unaona anasema, akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usichopanda, wakusanya usichotawanya. Nalitambua, nalielewa, mimi ni mjuaji. Sasa mimi kwa sababu nilitambua namna hii, niliona hakuna sababu kuzalisha, kwa sababu mimi naelewa. Wakati amepokea ile talanta, ukaja mtazamo wa kwake binafsi ambao wenzake walikuwa hawana. Haleluya. Tabia ya pili. Tabia ya pili, alikuwa na tabia ya ulegevu. Yaani ule mtazamo ulimpa ulegevu. Amen, amen. Ule mtazamo ulimpa ulegevu. Haikuwa tayari kufanya kazi kwa sababu ya ule mtazamo alio nao. Kwa hiyo usishangae, unaweza kuona kuna mtu hataki kufanya kazi, anashinda tu nyumbani, ni kwa sababu ya mtazamo aliyokuwa nao, na hautakuja kufanikiwa mpaka umebadilisha ule mtazamo ulio nao ndani. Kama hutabadilisha, huwezi ukafanikiwa hata mara moja. Ufanye kazi kama wanavyofanya, lakini huwezi ukafanikiwa.
Ule mtazamo unagoma. Ule mtazamo unakupa hatua, hatua isiyo ya mafanikio, hatua ya kulala, hatua ya maneno maneno. Wewe utakuwa mtangazaji wa habari zinazotokea. Likitokea tu, yaani unajua mimi, yaani ngoja nikwambie, jana nilifika mahali fulani, nikakutana na nani, nikafika pale, nikasema ndio. Akaja akaniuliza, aliponiuliza nikamjibu hivi. Halafu nikaona tena mwingine akani, we mudu unakwenda. Watu wa namna hii hata wakija kushuhudia mbele, mtasikiliza, mtachoka. Yaani wapendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa watu wa Mungu. Mwenzenu mnivumilie. Eleza ndugu. Yaani na kupumua nako kunakuja peke yake. Maneno yanakuja peke yake. Tutasubiri mpaka tutachoka. Hata kama ujumbe mzuri, lakini umeleta mambo yanayoharibu ujumbe. Mwenzenu namshukuru Mungu. Yaani namshukuru Mungu. Mungu, namshukuru Mungu. Yaani namshukuru Mungu sana. Mungu sala kwanza. Bado tunasema unamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Sema. Anasema mwenzenu, jana nilianza kutoka, nikatoka pale nyumbani. Nilipotoka pale nyumbani pana mwinuko. Ataeleza mwinuko. Nilipofika nikafungua geti. Nikatembea kama hatua mbili hivi. Pana jiwe. Pale kwenye jiwe nikaanza kushuka sasa ule mteremko. Hapa chini nikakutana na watu kama watano hivi. Basi nikapanda mlima. Kufika mahali nikaona moyo unauma. Nikasema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye aliyeniokoa. Wenu hatutafika. Hivyo vipambizo ni vingi. Vinaondoa. Sasa tatizo lake ni nini? Ulegevu. Yaani mlegevu anaweza kashinda anasema mahali. Kupoteza muda kwake ni kitu cha kawaida, si mlegevu. Roho ya ulegevu ni mbaya. Kwa sababu ulegevu unakuwa na mkono mlegevu na maneno malegevu. Kwa lugha ya Kibiblia ni mkono mtepetevu. Mmetepeta. Shike mkono jirani yako. Unapima tu hata mkono hapa hapa. Ni mkono wa namna gani? Mwingine anaomba hela, Mungu nipe hela. Upime mkono wako kama mkono wa hela. Mikono mingine si mikono ya pesa hii. Hii mikono ya ulegevu. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa na mkono mlegevu, tepetevu. Sasa ule mkono ukampa ile hatua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alikuwa na mkono wa ulegevu, tabia ya ulegevu. Mimi ninakwambia mtu mwenye tabia ya ulegevu, wewe nenda hata muone hata mwendo wa kupika kule ndani, yaani anavyopika kule, anavyopika chakula kule ndani. Ujipage moyo kusubiri chakula kile. Jipage moyo, Mungu akupe moyo mkuu. Wewe utakwazikana kila siku. Chambua mboga kidogo, baadaye naenda kwa mtoto. Kubwa zaidi. Anaanza kuchambua. We mama, pika haraka chai na mama. Ah, wewe tunapika. Ile chai hiyo ikoje? Muda bado. Wewe. Hatui kwenda, hatuendi kwa muda. Sisi tunataka chai na uma tule saa hizi. Eti muda bado, muda gani? Kula chakula.
Anafanya nusu saa. Mahali pa kutembea lisali moja, yeye masaa matatu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Barikiwe mpendwa, barikiwe. Ninapita. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mnaendeleaje? Zamani tunapita. Sasa wewe utasalimia wote hao. Hivi na maono ya kwenda safari wewe? Ni utepetevu. Ukitembea na mtu wa namna hii, jipage moyo. Utepetevu ni mbaya. Mwambie kanunue mchele. Wewe mwambie tu, nenda kanunue mchele. Atauliza pale, atauliza hapa, atauliza. Ataona kuna mahali wanapishana usiku. Kaa hapa. Alafu watu wamejaa. Simama. Anza kusubiri waishi. Dakika ya kwanza, ya pili, tatu, ya nne, dakika 15, nusu saa. Anachosubiri nini? 50 eti. Wewe unajua kukomboa wakati. Yaani 50 tu. Halafu unaingia hasara. Wewe unatetea 50 lakini kwa hasara ya muda ambao unaingia. Unaleta hasara alafu unasema unakomboa wewe. Msalimie jirani yako. Sema toka huko leo. Mwambie kwa sauti.
Toka huko leo.
Hata mara moja. Ndio maana huyu alipopokea fedha ya bwana wake kwa sababu ya roho ya utepetevu, ulegevu, alifukia. Ya nini mimi nishindane napata shida hapo yeye ale za kula? Kila mtu atakula kwa jasho. Unajua huyu ni mlokole. Ni mlokole ambaye hataki kushuhudia watu. Anasema nimshuhudie nani? Nimshuhudie nani? Huyu mkali sana huyu. Ananidharau mwenyewe mimi. Hata kunidharau. Na huyu hapa anavyoangalia. Unaanzia wapi? Ninajilinda mwenyewe na ulinda utakatifu. Sija nikajichafua. Ndio huyu mwenye moyo. Unashinda sokoni umeshinda kumshuhudia mtu hata mmoja. Halafu watu wanakuja, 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 wanaenda, wengine wanakaa hapo hapo, unao muda wote. Kisha nini? Unajithamini. Mimi huyu kwanza kumshuhudia mtafarakana. Ili tusifarakane, mwache tuendelee kuwa na amani naye. Subiri atakaporudi. Hapo kwenye foleni sasa ya kusubiri Yesu, uko wapi? Rudi unichukue. Kumbe unamuita jaji aje kuhukumu. Kesi ipo. Unamuita Mungu. Umefanya nini? Okay, endelea kuomba wahi kuja. Tutakuona tuwe mwambie tu Yesu, njoo harakisha. Eh Bwana, siku ya kuja. Anakuja. Anapokuja, cha kwanza sio anakuja kuchukua watu, anakuja kupata faida. Maana kuna vitu amewekeza kwa waimbaji, amewekeza kwa waombaji, amewekeza kwa walimu, amewekeza kwa wahubiri, amewekeza. Kila mtu anataka amezalisha nini? Nini amezalisha? Ndio anachokifuatilia hapo. Haleluya, haleluya. Na kwa nini yule alienda alifungwa? Hakuna pombe. Haina maana umeokoka na wewe unaoenda jehanamu, hujanywa pombe nini? Umeficha fedha ya Bwana wako. Umeficha wewe. Haizai matunda. Una miaka mingapi kwenye wokovu? Usinijibu, jibu ya humu ndani.
Si wewe mwenyewe unakuwa shahidi. Una miaka mingapi kwenye wokovu? Kumbuka ninawafundisha usipokee neema bure. Una miaka mingapi kwenye wokovu? Miaka mingapi? Mimi hapa, haleluya, kwenye kanisa hili, mimi kwa kweli huko ndani ni karibu mimi mwenyewe. Yaani mimi nina miaka kama sio 20 kwenye wokovu. Kwanza wenye miaka mingi kuna hatari sana kukosa kwenda mbinguni. Nimekuta pumzi kidogo, maana nimekushtua. Yaani waliookoka miaka mingi haina maana utaenda mbinguni, lakini bila kutazamisha kuna hatari ya kutokwenda mbinguni. Utaniambia kwa nini? Na mimi nitakuuliza mwenyewe. Mahali pengine ninawekea kwa mfano, ngoja niwekee na hapa, sio vibaya. Hivi waliooana wamekaa kwenye ndoa miaka 50 mpaka sasa wapo kwenye ndoa. Na kuna wengine pia wameoana wapo kwenye ndoa wana mwezi huu mmoja. Hivi ni wanandoa wapi wanayetimizana mahitaji yao sahihi na kuheshimiana? Ni wapi? Wenye miaka 50, wenye mwezi mmoja? Sema nyie.
Moja.
Wenye mwezi? Mnasema kweli? Wenye mwezi? Hawa maanake hawa wanaweza kawa wanakidhi vigezo vya ndoa. Hivi kweli? Wenye mwezi mmoja? Si wachanga tu hawa. Mimi nafikiri hapana. Hii ni wenye miaka 50. Maana hawa ni wakomavu. Wakomavu hawa. Wewe unasema wa mwezi mmoja. Wangapi wanasema wa mwezi mmoja? Kwa uaminifu kabisa, kwa utu wa ndani. Kwa utu wa ndani, sio wa nje, kwa utu wa ndani. Mungu akubariki. Shusha mikono. Wangapi wanasema wa miaka 50? Nyosha mkono wako. Asante. Mungu akubariki sana. Na wewe mwingine ongezeka. Ni mmoja. Na mimi ninaungana na wenye mwezi mmoja. Na hiyo kweli. Wenye mwezi mmoja. Kwa nini? Ni kweli ndoa ya watu wenye miaka 50 wamekutana na vitu vingi na wanalo la kuwashauri wengine, lakini wamechokana. Wewe wamechokana. Mwenye mwezi mmoja. Yaani baba akikohoa, wewe baba unajisikia nini sasa?
Abe
Unaumwa? Niambie usinifiche.
baby.
Wewe unaona unapiga chafya. Shida nini? Nataka nini? Nini baba niambie. Leo unaona mimi mnyonge mnyonge wewe. Nini? Mwenye mwezi mmoja. Baba akitoka kule, mama akitoka kule, hata kama hajashika kitu, anaenda kupokea koti. Koti. Nauliza, wenye miaka hiyo, baba anapiga na mrusi, amekwenda mkononi ameshika kitimoto. Lengo tu mama, shituka uone unyanyuke.
Pesa, pesa. Baba anabadilisha staili kule. Baba naomba kupokelewa. Nawatakia safari njema. Na hali kadhalika na ndoa ya Yesu ni hivyo hivyo. Na ndoa ya Yesu hivyo hivyo. Wale walioolewa na Yesu muda mrefu wameshachokana na Yesu. Na hata ukifika kanisani kuomba, wewe unakuwa watalii. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, haleluya. Yesu, katika jina la Yesu, Baba, nakushukuru Mungu mwema. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa amani. Katika jina la Yesu, asante. Asante Bwana Yesu uliye hai. Sandala, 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 sandala. Sandala, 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 sandala. Sandala, sandala, sandala. Lipo, po, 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 po. Unaweza ukaona mtu ananena kwa lugha, halafu Roho Mtakatifu hayupo. Anawezeje? Anawezeje? Nini? Kuchokana na Yesu. Kuchokana na Yesu. Lakini mtu aliyeokoka, mimi nakwambia aliyeokoka ana muda kidogo tu, ana miezi michache, ana hofu ya Mungu. Ana hofu ya Mungu nakwambia. Akishinda ibadani siku moja anatetemeka mpaka utumbo. Anapokutana na mwenzake ametoka ibadani, anawaza mara mbili mara tatu. Wapendwa, yaani mwenzenu anatamani kama angepita ya huku asikutane na waliookoka. Waone waliookoka muda mrefu. Mmetoka hivi, ehe, mmetuambia na sisi tuliyeshinda leo. Wala haogopi, ana ujasiri. Ulegevu. Sipokee neema bure. Sipokee neema bure. Mshike mkono jirani yako, mwambie hivi. Hebu fikiri. Neema iliyoko ndani yako unaitumieje? Unaitumieje? Ngoja nimalizie, labda naweza nikamalizia. Ngoja nikukimbize kidogo. Tatu. Tabia ya tatu. Ule mtazamo ulimpa ubaya. Ule mtazamo ulimpa ubaya. Kumbuka tunaendelea na kile kipengele, kwa nini aliweza kuificha fedha ya bwana wake. Ule mtazamo ulimpa ubaya. Ule mlango wa 25, angalia. 25 26. 25 26. Biblia inasema, bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Kwa hiyo kumbe huyu alikuwa mbaya na ulegevu. Kwa mtazamo ule ulimpa ubaya na ulegevu. Haleluya. Haleluya. Tabia ya nne. Tabia ya nne. Ule mtazamo ulimpa hofu. Alikuwa anaogopa. Hataki kuingia kwenye biashara ya bwana wake. Hataki kumzalia Mungu matunda, anaogopa. Hofu ilikuwa imekaa ndani, anatetemeka. Amen, amen. Angalia ule mstari wa 25, mlango wa 25, mstari wa 25a. Mstari wa 25a anasema, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha, tazama unayo iliyo yako. Nikaogopa. Mimi niliogopa.
Ndio maana sikukuzalia matunda, niliogopa. Kwa huyu alifikia hapa kwa sababu ya tabia hizi nne. Wewe una tabia ngapi? Neema uliyoipokea unaitumieje ndugu yangu? Unaitumieje katika maisha yako? Na Yesu akirudi leo atafika hapa anasema, niletee tunda moja ambalo wewe umelizaa, ambalo limeandikwa kwa jina lako. Hilo tunda ni tunda lipi? Unalo la kuonyesha? Leo Yesu akifika hapa, unalo la kuonyesha? Kuna watu wanakufa na dhambi, lakini Mungu ameachilia neema ndani yako. Unatembea na neema. Kuna watu hawalali, lakini usalama wa wasiolala uko kwako wewe. Mungu ameweka kwako ili walale, lakini wewe hiyo neema unaichezea. Kuna watu wanavuta bangi, kuna watu mamalaya, kuna watu hawapendi waume zao, lakini usalama wa kuwapenda wanaume na usalama wa ndoa na usalama wa watoto Mungu amewekeza ndani yako, lakini wewe umeficha fedha ya Bwana wako. Unajihurumia tu mwenyewe. Acha apiganage, akome kabisa. Wewe subiri Yesu anaporudi. Subiri Yesu anaporudi. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unaweka Biblia yako. Unaweka Biblia yako. Waimbaji, nenda kashike mic. Pokea moja. Yesu akirudi leo, hata kama ulipokea neema kupiga tu kigelegele, akija leo anakiona hicho kigelegele. Ulipewa neema ya kutoa, akija leo anaona. Ulipewa nafasi ya kuombea kanisa, akija leo anaiona. Hebu tulia, tuliza roho yako kabla Yesu hajarudi, fanya matengenezo. Kabla Yesu hajarudi, fanya matengenezo.
Wapenzi wake Yesu
Fikiri namna hiyo, usiende haraka.
kombolewa.
Please. Jisemeshe, jisemeshe ndani yako. Wapi nimelala? Wapi nimelala mimi? Wapi nimedumazwa?
Mungu tumekosea.
Wapi nimedumaa? Wapi nimechoka? Nimeichokea kazi yako Mungu. Kazi yako nimeichokea. Ukiwa unafikiri namna hiyo,
Wengi waponywe,
fungua moyo wako.
wapenzi wake
Wewe ni mbegu.
tuliyekombolewa, tujitoe
Wewe ni mbegu, wewe ni mbegu. Ndio maana hujafa hata leo.
pale.
Ukiwa umetafakari namna hiyo, ulipewa kuimba. Je, bado unaimba?
Wapenzi wake
Mungu alikuweka, aliweka mbegu za kuimba ndani yako. Aliweka mbegu za kuimba. Mbegu za kuimba zilikuwemo ndani. Na uimbaji wako ulikuwa si wa kawaida. Ukisimama kuimba tulikuwa tunabarikiwa. Ukisimama kuimba tulikuwa tunapata neema. Ulikuwa sababu ya watu wengi waimbe. Ulikuwa sababu ya kuleta utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Leo uko wapi? Tafute Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu hapo hapo ulipo.
Nakuhitaji wewe Mungu, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Yesu uliyebubujika,
Tafuta uso wa Mungu. Mungu hajatukatia tamaa, bado yupo. Analituma neno ili kuokoa watu na maangamizi. Kabla haujafungwa, kabla haijatangazwa ufungwe kama yule mwenye karanda moja, kwamba kama atafunga atupe jehanamu huyu.
kwa rehema,
Kabla haijatangazwa, ingaliko neema ya matengenezo.
kwa rehema, rehema,
Ipo neema ya matengenezo. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri.
nakuhitaji nakuhitaji kwa rehema,
Tumia neema ile kuomba.
kwa
Unahesabu kabla Ule mtazamo, ule mtazamo, ule mtazamo. Wewe usiyebadilika, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema Bwana, unajua kusamehe na kuachilia neema yako, na neno lako linasema ukiungama maovu yetu wewe ni mwaminifu hata kutuondolea. Mungu ajue, iko siku ya kurudishwa, iko siku ya kurudishwa, iko siku ya kurudishwa, iko siku ya kurudishwa kwa ajili ya neema uliyompa, kwa ajili ya neema uliyompa, iko siku ya kurudishwa. Naomba Mungu aliyeibiwa miguu apewe miguu, aliyeibiwa mikono apewe mikono ya imani, aliyeibiwa moyo wa kujituma apewe moyo wa kujituma. Yesu, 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 wewe ni jana, leo hata milele. Na kuomba Mungu, Mungu wa Ibrahimu, na uleta moyo wake Bwana, na uleta moyo wake na kusihi asiingie hukumuni, asiingie hukumuni Bwana. Saa itatimia, wakati utatimia, muda utafika, utaulizwa mama, utaulizwa baba, kwamba uliokolewa kwa sababu ya wokovu, kwamba uliitwa kwa sababu ya ukombozi kwa familia yako, kwa sababu ya uponyaji kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ya uponyaji kwa nchi yetu ya Tanzania na mkoa wetu wa Njombe. Roho Mtakatifu anapita katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Yesu, asante kwa mabadiliko yako ili yawe hodari. Yesu asante, Yesu asante. Achilia ujasiri, roho ya ushujaa, roho ya ujasiri, roho ya ushujaa, itembee, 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 hiyo roho ya ujasiri katika jina la Yesu. Waliofunga miguu inapita, watakombolewaje? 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 Tusipopelekwa, tusipopelekwa, neema ya Mungu inakupeleka, neema ya Mungu inakupeleka, neema ya Mungu inakupeleka, neema ya Mungu inakupeleka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, wepesi wa Injili, wepesi wa Injili, wepesi wa Injili, wepesi wa Injili tunaopata kwenye Injili ya amani, uwe juu yako, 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 uwe juu yako. Kuna mtu anahitaji msaada wa mtoto pale, kuna mtu anahitaji msaada wa mtoto pale, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mbingu zimetufungukia, mbingu zimetufungukia, zipo wazi upande wa kwetu, zipo wazi upande wa kwetu, ziko wazi upande wa kwetu. Oh, usicheze mbali na wakati huu, usicheze mbali na wakati huu, wakati Mungu anatembea. Jesus, ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo Bwana. Tunasema ndio kwako. Kwako Baba tunasema ndio. Wakati wengine wanaenda kwa waganga, wanasema kwa waganga ndio, sisi tunakuja kwako tunasema ndio. Wakati wengine wanaenda kwenye njia panda, wanasema ndio huko, sisi tunakuja kwako tunasema ndio. Wakati wengine wanakwenda kuzimu, wanasema ndio kuzimu, lakini sisi Bwana tunasema ndio kwako. Asante, asante Yesu, asante. Achilia baraka zote za rohoni, baraka zote za rohoni, baraka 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 za rohoni. Ni vya kwako tu, ni vya kwako tu, kama neno lako linavyosema, utukufu wangu sitampa sanamu, nitajitwalia mwenyewe, nitajitwalia mwenyewe, kama neno lako linavyoishi. Umesema utukufu wako utampa sanamu, utampa sanamu wewe Bwana. Yenye sehemu ya kubeba utukufu, sisi ni kama sanamu, hatubebi Bwana, hatubebi kabisa. Ni wewe tu, ni wewe tu. Tunaiona kazi yako unaifanya kwetu, unaifanya kwetu. Asante kutubariki, asante kutuinua, asante kututukuza mahali tulipokuwepo, asante kutushangiliza, asante kutushangiliza, asante kutushangiliza. Heshima na adhama na mamlaka ni za kwako wewe, katika jina la Yesu.